Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mkutano kwa zote mtoto kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu pamoja na Juma Lokole. Zuchu bana anakuambia siku hizi watu hawalogi kwa uchawi. Siku hizi watu hawalogi kwa dawa. Hawalogi kwa dawa. Na hapo naambiwa kitu ambacho amemfanya Diamond mpaka ameshindwa kupumua kwa Zuchu ni kwa sababu anachopewa na Zuchu hajawahi kupewa na mtu yeyote. Ndio maana Diamond ameamua kujizima data na anampenda kwelikweli huyu mwanamke, hawezi akatoka kwa huyu mwanamke kwa sababu Zuchu amemweza. Ni siku ya jana usiku wa kuamkia leo ilipokuwa ikifanyika show kubwa ya Wasafi Festival kule MTWARA, na watu walikuwa wamejaa kwelikweli. Ni show ambayo imefanyika kwa ukubwa, wasanii walikuwepo wengi, wasanii ambao tunasema kwamba ni wasanii wakubwa wakubwa tu walikuwepo kule. Kwa Diamond Platnumz mwanamke wake akafikia hatua kupanda jukwani akaimba na akaanza kuambia kwamba siku hizi bana hatulogi kwa dawa, hatuendi kwa mganga, tunaloga kwa mambo. Tuone kwanza video ambayo imeweza kupostiwa na Juma Lokole, alafu tuone pia Juma Lokole alisema nini baada ya video kwa postiwa kwenye page yake ya Instagram akimwambia kwamba siku hizi watu hawalogi kwa dawa, wanaloga kwa mambo tu. Ni mambo, ni mambo.
Turogi, eh? Siku hizi haturogi, si ndio? Tunaroga kwa mambo, mambo nini tunaroga kwa, tunaroga kwa, twende, tunaroga kwa mambo, mambo nini, tunaroga kwa, tunaroga kwa, twende.
Kama tuangalia video, Juma Lokole anasema kwamba mmesikia mambo hayo, watu wanaloga kwa mambo bwana. Siku hizi watu hawalogi kwa dawa, wanaloga kwa mambo tu. Sasa wewe kama unategemea dawa ndio uloge mwanamume, basi umechemka. Siku hizi ni mambo tu. Ukiwa na mambo mazuri, basi wewe mwanamume wako hana ujanja. Jifundishe kumuonyesha ufundi bwana wako. Wasema sisi hatuyajui hayo ya kuloga kwa mambo, tunachokijua sisi huyu dem ni king'ang'anizi basi, hayo mengine anajua yeye mwenyewe Zuchu, king'ang'anizi wa Diamond. Wasema she know how to get people talking. Wasema ngoja mashangazi wa makasiriko aka Tima X waje waanze kwa kutukana, kwa sababu unawadharau kwamba wenyewe walikuwa wanaloga kweli kweli. Wanasema kwamba jamani, huyu mwanamke anadharau sana. Wanasema kwamba Hamisa alikuwa analoga kwa matunguli, mambo hayajui. Sawa dada, ujumbe umefika, umemfikia, ngoja amke kwenye kisto chake akujie na barua ya maombi COSOTA. Wanasema Zuchu lazima tu aache kitu, akifanya show hatokagi bure. Yeye amemaliza, tutangoja timu makasiriko waamke wakibweka huku mtandaoni. A great performance ilikuwa ya bonge la show, Zuchu umeua kweli kweli. Wasema kwamba ili tujue anaroga kwa mambo kweli, ni siku hiyo atakapoona mshindi anatangazwa msikitini tu, vinginevyo hayo mambo yake ni vitu vya kijinga na vidogo mno. Diamond sio kwamba atakuja kukuoa wewe mwanamke, trust me. Uko hapa, tuko hapa, tuko pamoja, na sidhani kama Diamond hata anakufikiriaga kwenye kipengele cha kufunga ndoa na wewe. Kwamba Zuchu ongea yote, lakini ukweli ubaki kwamba wewe si mwanaume ambaye utakuja kuolewa na Diamond. Piga huwa garagaza miaka yote, miaka nenda miaka rudi, usijikute wewe unapendwa, utakuja kujuta maisha yako yote. Maana Diamond tunayemjua sisi hajawahi kubadilika tabia yake hata siku moja. Sasa kwamba kama anaroga kwa mambo angekuwa kashaolewa, angeacha kuzini. Sasa wewe unajisifia unaloga kwa mambo wakati mwanaume hana hata mpango wa kukuoa. Sasa ndo nini kwa mfano? Wewe pambana tu ndugu yangu, pate ndoa yako, lakini sio kujisifia eti unaloga kwa mambo. Mambo gani hasa ambayo unasema wewe? Tulieni kwanza, tulieni, acheni mbwembwe. Kwa anamwambia kwamba kama kweli unajua mambo, Diamond asingeendelea kuwa na wewe hivyo hivyo pasipokuwa na ndoa. Anakutumia kila siku anavyojisikia, halafu anakuacha. Kama kweli ungekuwa ni fundi, ungekuwa ni fundi kweli kweli wa mahaba, basi naamini wewe ungekuwa umeshaolewa na kufanywa kuwa mke halali kabisa wa Diamond. Lakini mpaka leo hii ndio yuko hivyo, mwamba haelewi.
Mambo yenyewe ya kuchomwa kizazi na msumari, tumekuachia wewe king'ang'anizi. Mambo yenyewe tunaosikia unachomwa na sindano, utafikiri yale maneno ya Mange Kimambi kwamba Diamond ana sindano ndefu kweli kweli, kwa hiyo anakuwa anachoma mpaka watu wanakuwa wanaumia wanawake. Sasa mambo yenyewe kasema anayapata hata kwa sabuni. Mambo yenyewe kasema anayapata hata kwa sabuni. Sasa kama jamani, huyu Zuchu kila siku ni kuimba mahusiano yake na Mondi, hata nyimbo zake ni Diamond tu. Hicho kiuno mbona ni kigumu, hata Abigaili Mchaga anamshinda, alafu naye anajisifu eti analoga kwa mambo. Mambo gani wewe ulionayo? Mambo gani ambayo upo nayo? Wasi kwamba huyu Zuchu kwa kweli anajikuta sijui ni nini tu. Wasi kwamba mama yako mwenyewe alosema analoga kwa mambo mpaka leo kakosa wa kumstiri. Hata wewe ungekuwa mtamu kweli ungeshaolewa. Msituchoshe bana, msituchoshe. Diamond hawezi kuoa mwanamke mwenye sikoseli jamani. Yaani watu washaamini kile kitu ambacho alikiandika Mange Kimambi kwamba huyu dada anaumwa sikoseli. Kwa hiyo na watu hapa wanaona kwenye comment wanakuwa wanasema kwamba Diamond anaweza kuwa mwanamke ambaye ni mgonjwa wa sikoseli. Kwa hiyo watu wanaamini kabisa Zuchu ni mgonjwa, lakini sio mbaya kwa sababu maradhi bana ya huwa yanakuja, unaweza kumcheka lakini pia ukaja ukapata maradhi mengine ambayo haukutegemea kuyapata. Wasema kwamba Tanzania you are so fun. Wasema jamani Zuchu eti unaloga kwa mambo. Wasema jamani, nimekuwa hivyo tena mpaka kwa vidole kuonyesha wapi ipo. Hatari kweli kweli, Zuchu ameshashindikana. Wasema nyumba fuko au puto liputu, suluali limepwaya, papaa hakuna kitu, ukija mbele sura ya tahila, yani ili mradi tu mbele uchezi nyuma utikisiki, kwenda huko usifanye sisi tukapata tukakeleka. Wasema new sound alert snap itakoma kweli kweli, Zuchu fala kweli kweli, nimecheka. Wasema kwamba jamani tunaloga kwa mambo ya kiuno. Wasema kwamba kumbe Zuchu mimi nilijua sijui nani Mwenyezi Mungu anifundisha kunyamaza. Kwa kweli Zuchu si mwanamke mzuri, yani hana uzuri wowote wa kukaa tukaanza kumsifia Zuchu ni mzuri, hapana. Mimi nakataa, nakataa, nakataa tena. Mambo ni mengi kweli kweli. Wanasema kwamba jamani, Zuchu anadharau. Kwa hiyo watu wengine walishindwa ku Diamond kumcontrol, wakaanza kwenda kumloga ili waweze kuwa naye, si ndio? Hongera mwaya kwa kujipatia mwanaume wako, hongera sana. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sio maoni gani? Wewe comment yako hapo chini kama ni mara yako ya kwanza kutumia channel hii 2GETHER Online, usahau kusubscribe kabisa na video zote ambazo tunazo kila wakati. Kwa baadaye, ndakumola akijalia. Chao.